Yesu asifiwe. Shalom shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Ndugu mtazamaji wangu katika channel yetu Imani TV Irene. Oh, nimekuja jioni ya leo, nimekuja masaa haya na mida kama hii ili kukuletea neno la ufahamu. Nimekuja kuongea na wewe, nimekuja kuongea na mimi, nimekuja kuongea na mtu yoyote anayesikia na kutazama ili tupate maneno yanaitwa ufahamu ama hekima. Ni darasa la kujifunza. Tunajifunza maarifa kutoka kwenye Biblia, hata kupitia shuhuda, hata kwa yale tuliyokuwa tuliyoyaona, tunapata kujifunza. Unajua Yesu akasema nyinyi ni wanafunzi, na alisema sisi ni wanafunzi kwa maana kila itwapo leo kuna kitu tunachotakiwa kujifunza, aidha kitakusaidia ama kitanisaidia. Kwa hiyo tunapopata maarifa, maarifa ni ufahamu ambao kila siku tunatakiwa tupate maarifa na tuendelee kujifunza, ili njia aliyopita mwingine usije ukapita kama alikosea, na njia aliyopita mwingine alipatia, ili tuendelee kupatia. Ndio maana hekima inatakiwa itafutwe kuliko hela, ufahamu unatakiwa utafutwe kuliko hela, kwa maana ufahamu na hekima vitakusaidia. Mithali, kitabu cha Mithali kina ufahamu mwingi, kuna maarifa mengi, na mwisho wa siku hata mtumishi wa Bwana akasema nimetafakari, nimejaribu yote, nikaona ni ubatili na ni upumbavu. Baada ya kupata hekima, kuwa na mali nyingi, kuwa na wanawake wengi, kuwa na starehe nyingi, lakini akaona mwisho wa mwanadamu yote ni ubatili mtupu. Lakini pia tunakwenda katika hiyo Mithali sura ya kwanza na mstari ule wa pili. Kujua hekima na adabu, kutambua maneno ya ufahamu, kufundishwa matendo ya busara katika haki na hukumu na adili. Haleluya. Werevu na hekima asikiaye kuongezwa elimu, na mwenye ufahamu ayafikie mashauri yenye njia. Haleluya, haleluya. Yaani nilipokuwa natafakari kwamba hekima ni nini, ufahamu ni nini, na nikahama sasa kutoka kwenye Biblia nikaingia katika maisha ambapo nikagundua kwamba kumbe hekima inatakiwa itafutwe na ufahamu utafutwe na maarifa yatafutwe. Maarifa yanatusaidia sana. Sulemani aliomba hekima, na hekima yake ilikuja kujulikana pale ambapo alitoa maamuzi ambayo mataifa yote na hata sisi leo tukisoma hicho kisa kilichomsaidia kumpa hekima. Kuamua kesi ya wale wanawake wawili waliokuwa na mmoja imemwa hekima ikampa maarifa ambapo akaona kabisa kigezo cha kutumia hapa ni hiki. Lakini asingekuwa na hekima tayari angeamua pasipo haki, angekosesha yule mwenye haki kupata haki yake, kwa sababu yule aliyekuwa na kitu cha mtu mwingine ndio alionekana anacho. Kama sisi wanasema hivi, anayekutwa na ngozi ndio alioiba. Kwa ni kwamba yule ndo alikuwa anasema hii mtoto wangu ndo yuko hai, huyu ndo amekufa. Na nani alikuwepo usiku? Walikuwa wawili, wanasema walikuwa wawili, lakini akapata hekima. Hekima inatusaidia sana kufahamu vitu ambavyo kuliko tunataka. Sasa pesa, hiyo pesa inaweza kukuangamiza. Lakini ukiwa na hekima na pesa itakusaidia, itawasaidia na watu wengine, na itakusaidia wewe kuletea jina lenye kuwa na majina kuliko majina yote. Na leo kuna watu wana hela lakini wamebadilisha hizo hela, zimebadilishia majina, wamekuwa ni watu wa ajabu kwa sababu ya hizo pesa zao. Lakini kuna mtu hana pesa, ana hekima, watu wanamkimbilia.